Halo, Bwana Yesu Kristo apewe sifa, watu wa Mungu, na wasalimu watu wote mliopo katika madhabahu za mtandaoni katika huduma hii ya Injili ya Wokovu. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom. Wakati huu nalo neno la uzima ambalo Roho Mtakatifu ameniagiza niliseme kwako wewe unayefuatilia mafundisho katika madhabahu pamoja na maombi, madhabahu hii ya Injili ya Wokovu. Roho Mtakatifu amenitaka niseme neno, amenitaka nifundishe kwa habari ya roho iliyoko nyuma yako, the spirit behind you. Amenitaka niliseme hilo, roho iliyoko nyuma yako, the spirit behind you. Na moja kwa moja kabisa nataka nimshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya wakati huu wa somo hili, kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa tujifunze. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba Roho Mtakatifu nifanye mimi kama chombo ili kusema na watoto wako, unifanye mimi kama chombo ili kuwafundisha watoto wako. Naomba unitumie mimi Bwana kama chombo cha kusema ujumbe wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi wa Mungu, ni wakati ambao Mungu ametupatia, ni wakati ambao Mungu ametupatia tuweze kujifunza neno la uzima. Kumbuka somo langu nimesema linaitwa roho iliyopo nyuma yako. Kila mtu unayemwona leo katika uso wa dunia anaenda, lakini kuna roho iliyoko nyuma yake inayomsukuma kutenda kazi. Everyone under the earth, there is a spirit behind him or her. Ipo roho nyuma yako wewe unayesikiliza inayokusukuma kufanya hayo unayoyafanya, inayokusukuma kuishi maisha hayo ulionayo. Kuna mtu maisha yako ni ya huzuni sana kwa sababu nyuma yako kuna roho ya huzuni. Kuna mtu maisha yako ni ya mateso sana kwa sababu nyuma yako kuna roho ya mateso. Kuna mtu maisha yako ni ya kukataliwa sana kwa sababu nyuma yako kuna roho ya kukataliwa. There is a spirit of rejection. Kuna mtu unaishi maisha ya uasherati sana kwa sababu nyuma yako kuna roho ya uasherati, the spirit of adultery and fornication. Kwa hiyo kila mtu ataishi na atatenda sawasawa na roho iliyoko nyuma yake. Kuna mtu unapenda sana kumtolea Bwana sadaka, yaani katika kila jambo dogo, hata ukifanya maombi tu ya kumshukuru Mungu unamtolea sadaka, kwa sababu nyuma yako kuna roho ya utoaji. Kwa hiyo kila mtu unayemuona anatenda kazi leo kwenye uso wa nchi, anatenda kazi kwa sababu ya roho inayomtumikisha kutenda kazi. Utaona wazi, kwa mfano, Bwana Yesu alikuja kwa ajili ya kufungua watu, kuwahubiria watu habari njema, kuwafungua mateka, kuwatangazia watu uhuru wao, kwa sababu nyuma yake kulikuwa kuna Roho Mtakatifu anayetenda kazi hizo zote alizozifanya Kristo. Bwana Yesu bila Roho Mtakatifu asingeweza kutenda jambo lolote. Hata mimi unayeniona na kufundisha hili somo, kwa sababu nyuma kuna roho ya ualimu, nyuma kuna Roho Mtakatifu anayenisukuma kuyasema mambo. Na ndio maana sio kila saa tu nasema, sijisikii tu kusema nikasema, hapana. Ni mpaka naponivuvia niseme ndio nasema. Kwa hiyo jambo lolote unalolitenda, hata wewe unachokifanya chochote, nyuma kuna roho inayokusababisha ufanye hilo jambo. Kuna mtu unayesikiliza sauti hii, unapita kwenye wakati mgumu sana, lakini huwezi hata kunipigia simu, huwezi hata kutaka maombi, mtumishi naomba uniombee, hauwezi, kwa sababu nyuma kuna roho inayokuseduce uache kunitafuta. Yaani hata kama umeshika simu unataka ubonyeze namba yangu, unaishia katikati, linakuja wazo, unaingia kwenye group la WhatsApp, unaingia Instagram, unaingia kwenye Reels kuangalia video za wanaochekesha, unaingia kuangalia video za wasanii kadha wa kadha, unapoteza hata kunipigia simu. Lakini unapita kwenye mazingira magumu. Kwa sababu gani? Nyuma yako kuna roho inayojua kwamba ukinipigia mimi simu nitakwambia jambo litakalo kutoa mahala fulani kukupeleka mahala fulani. Kuna roho inajua kwamba mimi kitu nilichopewa na Mungu kinaweza kukushika we mkono na kikakuvusha kwenye hatua. Kuna roho iliyoko nyuma yako inajua when you make a call to me, unaponipigia simu ndo itakuwa hatua yako ya kwanza ya deliverance. Kwa hiyo wanakuchengesha, wanakuzuia usinitafute. Kuna mtu hata kunitumia message ya uwezi, uko radhi uleft group, huwezi kunitumia message hata kidogo, kwa sababu nyuma yako kuna roho iliyokufanya uingie kwenye hali hiyo ngumu. Hiyo roho bado ipo, wewe ni ngome, inaitwa mlinzi wa ngome. Kuna mapepo maalum wanaitwa walinzi wa ngome. Kwa hiyo wanakuzuia usiweze kunitafuta.
Wanakuzuia usiweze kutafuta msaada kwa mtumishi wa Mungu, lakini iko nyuma yako. Kwa hiyo siku zote, always you will operate relying to the spirit behind you. Siku zote utatenda kazi kutegemeana na roho iliyoko nyuma yako. Utaona maneno fulani ambayo Yesu aliyakoti kutokea kwenye kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza. Biblia Takatifu inasema hivi, Isaiah 61 and verse 1. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Unaona haya mambo. Huyu ni Bwana Yesu aliyakoti haya maneno ya katika kitabu cha Isaya, akasema Mungu amemtuma kutangaza uhuru kwa mateka. Lakini kabla ya kutumwa kutangaza uhuru kwa mateka, kuna roho inayotenda kazi. Kuna roho inayotenda kazi. Roho Mtakatifu anatenda kazi kwa Kristo. Kwa hiyo Bwana Yesu aliweza kuyafanya haya yote kwa sababu nyuma yake alikuwa na backup ya Roho Mtakatifu. Nyuma yake alikuwa na msukumo wa Roho Mtakatifu. Nyuma yake alikuwa na maelekezo ya Roho Mtakatifu. Utaona kwenye maandiko matakatifu, kwa mfano Agano la Kale. Agano la Kale kulikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu, Daudi, Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa ni mtu mtaua sana mbele za Bwana. Siku moja shetani alikaa nyuma yake akamvuvia. Shetani alimdanganya Daudi, akamwambia wahesabu wana wa Israeli. Na tendo la kuwahesabu wana wa Israeli ilikuwa ni very sarcastic kwa Bwana, ilikuwa ni dhihaka kwa Bwana. Daudi alikuwa anahesabu ukuu wa Mungu. Mungu akampiga Daudi kwa hilo kosa. Lakini kwa sababu gani Daudi alihesabu? Kwa sababu shetani alikuwa nyuma ya tukio hilo, alimvuvia Daudi. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21. Naomba unisikilize vizuri sana mtumishi wa Mungu, popote pale ulipo. Mungu analo neno la kukwambia. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kawahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao. Tukio hili lilikuwa baya machoni pa Bwana, lakini kabla Mungu hajampiga Daudi, aliyekuwa nyuma ya tukio hili ni Ibilisi. Ukiona mstari wa kwanza, tena shetani akasimama juu ya Israeli. Shetani alikuwa nyuma ya tukio hili, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Kuna watu wengi tu, kuna shetani yuko nyuma ya maisha yenu, kuna mapepo wachafu wako nyuma ya maisha yenu, wako nyuma ya maamuzi yenu, wako nyuma ya uchumi wenu. Kuna mapepo wako nyuma ya mahusiano ulionayo, kuna mapepo wako nyuma ya ndoa ulionayo. Wanahakikisha upati mtoto, wanahakikisha huwezi kupendwa na mpenzi wako, yanahakikisha haupendwi na mumeo au mkeo, yanahakikisha unanyanyasika ndani ya ndoa. Kuna roho nyuma ya matukio unayoyapitia. Watu wa Mungu, hii ni password nawapa leo. Roho Mtakatifu ameamua kuufungua ulimwengu wa roho, ameamua kuiweka kuzimu uchi leo, ili muweze kujua kweli yake katika jina la Yesu Kristo. Na baadaye Mungu atatupa njia namna gani ya kufanya ili kuzi outsmart hizi roho chafu zilizoko nyuma yetu zinazotuvuvia kwenye matukio fulani. Kuna mtu una attempt baadhi ya matukio, sio kwamba unapenda, ni kwa sababu ya hizi roho zilizoko nyuma yako zinakusukuma kwenye matukio fulani, zinakusukuma kwenye ubaya, zinakusukuma kwenye uzinzi, zinakusukuma kwenye ukahaba, zinakusukuma kwenye uchawi, zinakusukuma kwenye ulevi, zinakupeleka kwenye uongo, zinakuendesha kwenye wizi, zinakupeleka kwenye usengenyaji na mambo kadha wa kadha. Lakini sio kama unapenda, hapana. Nyuma yako kuna hizi roho zinakusukuma, na ndio maana kuna baadhi ya watu mkitoka kwenye matendo, kwenye attempt za uasherati na uzinzi, mnajuta sana, mnasema ningejua nisingeonana na huyu mtu leo. Yaani unajuta sana baada ya kutenda hilo tendo, kwa sababu sio wewe, kuna roho iliyoko nyuma yako inakusukuma kutenda hayo. Leo Mungu anaziweka wazi kupitia Roho Mtakatifu, na tutawaaibisha, tutawavunja kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen, watu wa Mungu. Utaona wazi kuna watu walikuwa na matukio kwenye Biblia, lakini nyuma yao kulikuwa kuna roho, kuna roho zilizosimamia hayo matukio.
Kitabu cha Agano Jipya, kitabu cha Marko sura ya kwanza. Marko sura ya kwanza. Kumbuka somo langu ni roho iliyopo nyuma yako, the spirit behind you. Marko sura ya kwanza kuanzia mstari, Marko sura ya kwanza kuanzia mstari wa 25. Marko sura ya kwanza kuanzia mstari wa 25. Wow. Naomba nianzie mstari wa 22 ili twende vizuri. Mstari wa 23, sorry. Marko sura ya kwanza mstari wa 23. Na mara palikuwako ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa chako umtoke. Mstari wa 26. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Unaona hili tukio, huyu mtu anakwenda kukutana na Yesu. Yesu anataka kumponya huyu kijana. Mapepo aliyoko ndani ya huyu kijana yanayomtia kifafa kijana yakamwambia Yesu, tunajua u nani mtakatifu wa Bwana. Je, umekuja kutuharibu kabla ya muhula wetu? Yesu alipokuwa anayatoa haya mapepo, haya mapepo yakamtia kijana kifafa. Kwa hiyo suddenly jamaa akawa na kifafa, akawa na kifafa. Alipokuwa na kifafa, watu hawakuona mapepo, ila waliona kifafa. Kwa hiyo utaona nyuma ya kifafa kuna pepo mchafu. Kama nyuma ya kifafa cha huyu mtu kuna pepo mchafu, inashindikaneje nyuma ya kisukari chako asiwepo pepo mchafu? Inashindikaneje nyuma ya migogoro ya familia, nyuma ya migogoro ya ndoa, nyuma ya migogoro ya kazi, nyuma ya migogoro yako ya ardhi asiwepo pepo mchafu? Kama mwenye kifafa nyuma yake kuna pepo mchafu anayepropeli ule ukifafa, inashindikaneje wewe kwenye mahusiano yako ambayo unaahidia kuchumbiwa, ambayo unaahidiwa kuolewa, mpaka leo unapigwa kalenda? Inawezekaneje nyuma asiwepo pepo mchafu? Kama huyu mwenye kifafa nyuma yake kulikuwa na pepo mchafu anayepropeli huo ukifafa, inashindikaneje wewe kwenye tatizo la uzao nyuma yako kusiwe na pepo mchafu? Kwa hiyo ni swala la kung'amua haya mambo, watu wa Mungu. Ni swala la kung'amua haya mambo, watu wa Mungu. Utaona wazi tukio lingine. Kwa mfano, nataka nikupe ushahidi wa kimaandiko alafu nikupe maelezo mazuri sana. Marko sura ya 5. Hiyo Marko sura ya 5 utamwona mtu huyu alikuwa katika pwani ya nchi ya Wagerasi. Marko sura ya 5 kuanzia mstari nataka nianzie mstari wa 10, mstari wa 6, sorry. Marko sura ya 5 mstari wa 6. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Daudi aliye juu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Stori ya mtu huyu aliyekuwa anakaa makaburini, kwa sababu alikuwa na mapepo wachafu, alikuwa anakaa makaburini, ndio makazi yake, anapiga kelele, anajikatakata kwa mawe. Lakini nyuma matatizo haya ya uchizi aliyonayo yalikuwa ni mapepo wachafu. Na ndio maana Yesu alipomtoa mapepo machafu haya, huyu mtu akaondoka akiwa mzima. Utaona wazi ule mstari wa 18. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu kuwahubiri ni jambo gani Mungu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Mstari wa 20. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu. Kwa hiyo umeanza kugundua sasa, utaona huyu mtu anakaa makaburini, lakini ndani yake kuna mapepo wachafu wanaomfanya akae makaburini. Kuna maluani wanaomfanya akae makaburini. Kuna watu leo wana matatizo, lakini kuna roho iliyoko nyuma ya hayo matatizo. Kuna watu mna depression ya mawazo, mna depression, mna msongo wa mawazo, mna magonjwa ya siri, mna wasiwasi usiku. Yaani unatetemeka, ukishika simu kumpigia mtumishi unatetemeka, una wasiwasi, hata kunitafuta hauwezi. Sio kwa sababu hauwezi, unaweza kunitafuta, isipokuwa roho iliyoko nyuma yako Inakusukuma usinitafute, kwa sababu inajua ukinitafuta ndio chanzo cha kufunguka kwako. Inajua ukinitafuta ndio chanzo nitakupa password za kutoka ulipo. Inajua kabisa ukinitafuta, huyo pepo mchafu anajua ukinitafuta nitakupa password, nitakupa neno kwa uweza Roho Mtakatifu ambalo litakuhamisha stage moja kwenda stage nyingine. Kwa hiyo wanapambana usinitafute. Na ndio maana kama uko mtu humu kwenye grupu, kama uko mtu humu kwenye Instagram, kama uko popote pale, popote ulioko kwa mtumishi wa Mungu, ukiona kile unataka kumtafuta mtumishi wa Mungu roho yako inasita, lazima ujiulize, je, nataka nimtafute mtumishi wa Mungu kwa kusudi gani? Namtafuta kwa kusudi la jema au baya? Ukiona ni kusudi jema na roho inasita, shtuka. Kuna roho iko nyuma inakuzuia. Wako watu wengi makanisani leo wanateseka na taabu ya maisha. Wako watu wengi makanisani leo wanateseka na magonjwa ya siri. Wako watu wengi makanisani leo wanapata shida, wana vifungo usiku, watu hawalali, wanachomwa na vichomi usiku, watu hawalali, wana wasiwasi. Kuna vitu vinatembea kwenye miili yao, kinapanda mgongoni, kinashuka kiunoni, kinapanda kifuani, kinashuka tumboni, na hauwezi kumtafuta mtumishi wa Mungu. Sio wewe. Shtuka leo, leo ugunduke, uamke leo kwenye usingizi wa kiroho. Sio wewe unayezuiwa, isipokuwa kuna kilicho nyuma ya tatizo lilo nalo ndio kinakuzuia usiweze kumtafuta mtumishi wa Mungu. Mimi nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mtu yoyote unayesikia sauti hii, ikiwa nyuma yako kuna roho inayokuzuia usiwatafute watumishi wa Mungu, usiende kanisani, usihudhurie kwenye maombi, na ikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna mwingine hata kusikiliza ibada hii, hata kulisikiliza somo hili, unaanza kuhisi uzito. Ukiona unahisi uzito tu, jua hiyo roho iliyoko nyuma yako inakupeperusha usiweze kumalizia hili somo. Endelea kusikiliza kwa mamlaka ya jina la Yesu, na ninaikemea kwa jina la Yesu, naikemea pepo mchafu na kukemea kwa damu ya mwana kondoo, na Bwana kukemea katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nazivunja pingu zote ulizomfunga huyu mtu anayesikiliza sauti hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kutoa kwenye umateka wa kuzimu, na kutoa kwenye umateka wa mapepo wachafu katika jina la Yesu Kristo, na kutoa kwenye utumwa, utumwa wa ndoa, utumwa wa uzazi, utumwa wa mahusiano, utumwa wa ajira, utumwa wa madeni, na kutoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rika mosanda kapa, na kutoa kwa damu ya mwana kondoo huyo pepo mchafu anayesikia sauti hii, na mtoa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hana nafasi tena kwa damu ya mwana kondoo. Riko bosata labahato pera mandobosete rebo robo sanda kapa. Kwa hiyo unaona watu wanasuffocate matatizo, wanahangaika na matatizo sana, lakini they cannot find solution because of the demon of the spirit behind them. Roho zilizoko nyuma yao zinawazuia kwenye matatizo, zinawazuia kwenye changamoto, wasiweze kutoka pale walipo. Bwana Yesu atusaidie sana, watu wa Mungu. Kwa hiyo mimi nataka nikuombee uliyepata neema kusikia somo hili popote pale ulipo, unaweza ukaweka mkono wako kifuani. Nataka niseme na roho iliyoko nyuma yako. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya neema yako Bwana ya somo hili. Nimewaambia watoto wako kwamba iko roho nyuma ya matatizo walionayo. Baba, na jambo la kufanya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Umetuambia tayari, ambalo pia na lenyewe nitawaambia. Mimi ninaanza kuikemea hii roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapepo wachafu wote, wawe ni mapepo wa familia, wawe ni mapepo wa ukoo, wawe ni majini mahaba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, spirit husband, spirit wife, kwa jina la Yesu na waagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mkae mbali na mtu huyo kuanzia sasa. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, naziondoa sadaka zote mlizomlisha, naziondoa sadaka zote mlizopewa. Mmepewa sadaka ili mumwattack, mmepewa sadaka ili mumshambulie, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naziondoa sadaka, nazinaji sadaka zenu za damu, nazinaji sadaka zenu za fedha, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naziondoa sadaka zote mlizopewa kwa ajili ya kumzuia mtu huyo. Enyi walinzi wa ngome, mmemfanya huyo kuwa ngome yenu, mmemshikilia miaka mingi, mmemshikilia muda mrefu, vitu vinapanda kifuani kwake na kushuka. Enyi mapepo wachafu mnaopanda kifuani kwake na kushuka, mnaotembea kwenye kiuno chake, mnatembea kichwani, anahisi kama nzi kichwani, anahisi kama wadudu anamtembea mwilini, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nawasha moto kwenye mwili huo kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo. Nawasha moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapepo wachafu mliotumwa mumweke kwenye gereza, kwenye gereza la huzuni, the prison of sorrow, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, gereza la huzuni, gereza la utasa, gereza la La ugumba, gereza la umasikini, gereza la madeni, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, gereza la upweke, na waondoa enyi mapepo wachafu, na mtoa gerezani kuanzia sasa, na mtoa gerezani kuanzia sasa. Imeandikwa, itakuwa siku hiyo mzigo utaondolewa begani mwako na ile nira itaharibiwa kabisa, kwa sababu ya kutiwa mafuta. Na ziharibu nira zote, nira za giza, nira za kutokea kuzimu, nazivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nira zote ulizofungwa kwenye ulimwengu wa roho nazivunja kwa damu ya mwana kondoo, rakaposanda kapa, nazivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kwenda kinyume na kila kazi za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo zilizokuwa nyuma yako. Wanakutumikisha kwenye kazi zao, wanakutumikisha kwenye uovu wao, wanakutumikisha kwenye umaskini wao, wanakutumikisha kwenye upweke wao, kwa jina la Yesu Kristo. Wanakutumikisha kwenye uhaba wa fedha katika jina la Yesu. Umezunguka kutafuta kazi miaka mingi, siku zote wamezuia nafasi yako, leo na waondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umezunguka mahala pote, leo na kuweka kwenye nafasi yako ya kiroho, utapata kazi kwa jina la Yesu. Ulikuwa apply maombi yako, wakuite kwa jina la Yesu. Na wewe ambaye umekuwa na kwenye mahusiano lakini wamemfunga mtu wako, wamemfunga mwenza wako, hauwezi kufika hatima ya ndoa, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu na ikata ile minyororo ya mahusiano, na ikata kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe ambaye haujapata mtu yoyote kabisa hata kukusalimia, wamekufunika sura yako, wamefunika uzuri wako, hata hauonekani kwa watu, leo nakufunua kwa jina la Yesu, uanze kuonekana kwa damu ya mwana kondoo. Leo nakufunua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rika mosanda kapa. Sante Bwana kwa rehema zako, sante Bwana kwa ajili ya watoto wako, asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja, asante Bwana kwa ajili ya wafanyakazi, asante kwa ajili ya wafanyabiashara, asante mfalme wa uzima, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rabo sanda kapa rabahato, kwa jina la Yesu Kristo, amen, amen. Mtu wa Mungu, ni maelekezo ya Mungu hayo. Sasa nataka nikwambie kitu gani cha kufanya ili kuepukana na hizi roho. Ukiona una mazingira hayo ya kutenda, ukiona una dalili hizo za kufanya, haya ndiyo mambo ya kupasayo kufanya. Jambo la kwanza, hakikisha unaishi maisha ya toba, kumwomba Mungu msamaha wakati wowote. Jambo la pili, usilale bila kuzikemea roho zilizoko nyuma yako. Usilale kabisa bila kuzikemea. Hakikisha kila usiku unatamka maneno, unatamka maneno, unasema mapepo wachafu mlioko nyuma yangu niachieni kwa jina la Yesu, hatia ya Bwana iwe juu yao. Hakikisha unatamka hayo maneno. Hakikisha unajifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Haya ni mambo ambayo nakupa kama password, tembea nayo, ishi nayo. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu unayesikia sauti hii. God bless in the name of Jesus. Amen. Amen. Mwalimu Aaroni Ulaya, mtumishi wa Mungu na kiongozi wa madhabahu ya INJILI YA WOKOVU mtandaoni, 0716634416. Wasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp masaa 24. Mungu akupe neema. Amen. God bless you.